Naam, rekodi ya Simba katika michuano ya kimataifa inapocheza katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, hapo zamani ukiitwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, imeonekana kuibeba zaidi timu hiyo kuelekea mchezo wake wa marudiano dhidi ya Plateau United unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi Desemba 5, ikizungumzia hapo kesho. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification, ikiwa ni lengo tu kupata habari zetu zote mubashara kabisa kutoka hapa kwenye chaneli yako pendwa michezo na burudani, masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha hakuna habari za michezo zinazokupita. Naam, tunaambiwa Plateau hawachomoki kwa Simba da. Ni kwamba rekodi ya Simba katika michuano ya kimataifa inapocheza katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa imeonekana kuibeba zaidi timu hiyo kuelekea mchezo wake wa marudiano dhidi ya Plateau United unatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii Desemba 5, nikimaanisha kesho. Na inaaminika kuwa kama wekundu hao waliweza kuwafunga Al Ahly bao 1-0 da, basi itakuwa ngumu zaidi sana kwa Plateau kuchomoka. Lakini Simba katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika msimu huu uliochezwa Novemba 29 nchini Nigeria walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Clatous Chota Chama. Simba katika michezo 7 iliyopita ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika nyumbani haijapoteza mchezo hata mmoja nyumbani, na katika michezo ya hiyo 7 imefanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo mitano huku ikitoa sare miwili ya mwisho. Lakini hata hivyo timu hiyo inaonekana kuwa na uwiano mzuri wa kufunga mabao ikiwa na wastani wa kufunga mabao mawili katika kila mchezo kutokana na Simba kufunga jumla ya mabao 14 katika michezo hiyo 7 huku ikiwa imefungwa mabao matatu tu. Matokeo ya Simba katika michezo 7 ya mwisho nyumbani ilikuwa hivi. Ni kwamba Simba dhidi ya Mbabane waliweza kushinda mabao 4-0, lakini Swallows dhidi ya Simba aliweza kushinda mabao 3-1, lakini pia Nkana dhidi ya Simba waliweza kuibuka na mabao 3-0. JS Soura Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Al Ahly bao 1-0. Simba dhidi ya AS Vita 2-1. Simba dhidi ya TP Mazembe 0-0. Simba dhidi ya UD Songo bila ni 1-1. Lakini hata hivyo ni Simba katika mchezo yake miwili ya mwisho haikufanikiwa kuibuka na ushindi wote baada ya kutoa sare na timu ya TP Mazembe kisha kutoa sare na UD Songo. Bwana, hapo nadhani itakuwa ni clear, mambo yatakuwa ni sawa, imeeleweka. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambao tayari usha subscribe, kutana notification. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia kwa